Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mzuri. Jambo bwana.
Jambo.
Ndio.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima kabisa.
Salama.
Mwaga maneno yako. Nadhani umemsikia mwenyekiti wa kudumu hapa. Tambo zake anasema mnakula 4-1.
Unasikia mwandishi wa habari? Maneno si kitendo. Haya maneno ya siku nyingi sana. Mimi sikumbuki kwa mara ya mwisho Simba kuwafunga Yanga. Sikumbuki mwaka gani. Wakati anasema hivyo ilikuwa haja kusema kwamba kuna mwaka tunafunga, angetoa takwimu ya mwaka aliowafunga Yanga. Lakini kwa bahati mbaya hata mimi nimesahau. Kwa mara ya mwisho ya Simba anawafunga Yanga. Kwa hiyo maneno kwenye kanga yapo. Unaona? Kesho lile neno kwa faida yako mwandishi wa habari, Baleke Mayele, lile neno kesho linatumika. Kile ni Kikongo. Yaani hivi, waache maneno kesho. Mayele ni maneno, Baleke waache. Unaona? Kesho ndo litatumika lile neno Baleke Mayele. Yaani waache maneno. Nafikiri umenielewa. Yaani mtu anapokuambia uache maneno kuna kikomo. Kwa sababu sisi tunawajibika kuongea ya dabi, tunawajibika tu, lakini ni mechi ambayo Yanga Africans haifikirii. Kwa sababu kwanza huyo mtu ambaye tunakutana naye tumemzidi pointi 8. Pili, sisi katika uwanja wa Mkapa tayari hatujafungwa. Yaani tunaenda pale ni uwanja ambao tuliouzoea. Sasa mtu leo akija akisema Simba wanatoka, sijui wanatoka vipi. Sijui wanatoka vipi. Alafu kuna kitu kimoja hata wachambuzi hawataki kukibainisha, sijui wanaogopa nini, au kwa sababu kile kitu kimefanywa na Mayele. Katika dabi ya Tanzania Mzee Kibadeni anaongoza kwa kufunga hat-trick. Anayemfuatia nani? Anayemfuatia Mayele. Mayele sio kafunga hat-trick, Mayele kafunga goli 2. Lakini wachambuzi kila wakisema hapo hawafiki. Mimi nawakumbusha kitu kimoja, wao wanasema katika kumfuatia Mzee Kibadeni Mayele anafuata. Sasa una mchezaji wa aina hiyo amefunga goli 2 katika dabi, alafu leo hii unasema wewe utaachwa. Jamani. Nikwambie tu kitu kimoja, sisi si watu wa kujigamba. Kesho ni dabi, tunaenda kucheza na Simba. Simba kesho, Young Africans hafungi goli nyingi kama kawaida yake, goli 2 tu. Mbili tu. Mbili tu. Mayele moja, Aziz Ki katikati. Manake kesho watakuja na mpango kazi kumkaba Mayele, watabaki uwani. Wakibaki uwani, kashapewa kazi maalumu Aziz Ki, mzee wa nyuklia. Wewe kaa hapa, agizia kule. Sasa Manula ana chaguo moja, afate afe au aache. Unaona? Hiyo ndio tu, hiyo ndio nani? Kwa sababu Young Africans sasa hivi tunafikiria nusu fainali ya shirikisho. Tunafikiria nusu fainali ya shirikisho. Sio Simba. Ila Simba tuna wajibu wa kuwafunga kwa sababu uwanja ule tumeuzoea. Aje hata nani.
Mwarabu si alikuwa anapigiwa kelele, kafa hapo. Mazembe hajawahi kufungwa na timu yoyote ya Tanzania, kafa hapo. Unaona? Sasa atakuwa huyu kila siku tukiamka tunampiga. Alafu Young Africans sisi tunachosema, mwandishi wa habari, kwamba Simba kwa Yanga sasa hivi imekuwa ni timu ya kawaida mno.
Kwa misingi.
Ehe, yani umeuliza vizuri. Yani ukiangalia Yanga anapofocus katika uwanja, Yanga anacheza kitimu, Simba anacheza kwa kumtegemea mtu mmoja. Leo hii Simba akiumia Chama, nafikiri hapa atakuwa hana mtu nguvu ya kusema kuongea. Akiumia Baleke atakuwa hana mtu nguvu ya kusema hapa. Lakini Yanga mtu yoyote anakufunga, yoyote yule anakufunga, hata ikiwezekana Diarra anakufunga kwa Yanga ile. Alafu kuna kitu kingine, kuna kitu kimeongelewa hapa, wachezaji wa kafu. Nafikiri kwamba labda kasahau au makusudi. Wachezaji wa kafu, Mayele kashachukua mfungaji wa wiki Mayele. Mdathiru ana goli bora la makundi. Sasa sijui hapa nataka nani? Unaona? Huyu kuna beki mmoja nimeshamsahau, maana wachezaji Lomalisa nani Mwamnyeto aliingia katika wachezaji wa wiki. Wangapi hao? Watatu. Sasa leo hii mtu anakuja kusema bwana sisi katika kafu tuna wachezaji kadhaa, kuna wachezaji kadhaa. Yaani hata wiki hazijapita, hata mwezi hujakwisha. Wachezaji hao nakwambia hata mwezi hujapita. Kila mwezi, kila wakimtungua mtu anaenda kwenye box. Kila akimtungua mtu anaitwa. Simba wameenda mara moja. Lakini Yanga alivyowafunga Monastiri, Mayele kaingia. Juzi juzi Mazembe anafungwa, anachukua Mdathiru anachukua ubora. Unaona? Ila niseme tu kwamba dabi itakuwa nzuri. Dabi itakuwa nzuri katika wachezaji, kwa sababu Simba watakuja na mkakati kutaka kufunguka. Hii kufunguka, wakifunguka tu ndo wanafungwa wao. Wakifunguka watafungwa mengi. Kwa hiyo mwandishi wa habari, mimi nataka, kwa sababu kuna mtu huku ya anaumia, kuna mtu huku anaumia, yani atakuwa kama sijui kafanana na kina nani, maanake anastuka stuka. Ila nimwambie tu Simba bado underdog kwa Yanga, bado underdog, kwa sababu Yanga anacheza kitimu, Simba anacheza kwa mchezaji, kwa kumtegemea mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wenyewe anamtegemea Saido, Baleke na Chama, hao ndio amekwisha, unaona? Lakini Yanga ukimkaba Mayele, Moloko anakuadhibu, ukimkaba Moloko Aziz Ki anakuadhibu, unaona? Ukimkaba Aziz Ki hata Lomalisa anakuadhibu. Hii ndio Yanga. Yanga inaocheza mpira wa kitabu, mpira ambao tulikuwa tunaumisi Tanzania, tulikuwa hatuna mpira huo, lakini Yanga leo inafundisha kitu, unaona? Tunataka kesho ule kocha awe na adabu. Unafikiri huyo kocha unamuelewa, ndugu mtangazaji? Mimi namuitaga Charlie Chaplin. Kuna sinema moja inaitwa Charlie Chaplin, au maana mtu wa vituko vituko, huyo Robertinho huyo. Kesho nataka awe na adabu, kwa sababu kesho kuna kisasi. Hizi mechi zinazokuja, Simba Kisasi chake kinakuja kwa Robertinho, kwa sababu huyu Robertinho wakati yuko na timu yake ya Uganda, Yanga aliwafunga. Kisasi chake sasa kinakwenda kwake yeye. Sasa watakuwa wanachagua kumuondoa au wambakishe. Unaona? Hii tunaenda kwa kisasi cha yule kocha, sio mtu mwingine. Kama Simba sisi tumeshafunga mpaka tumechoka sasa hivi. Unaona?
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.